Moja wana and nako mwisho beba, waraka bebwa bebwa bebwa, tukisonga beba, umoina beba, beba beba. Bado niko mtaani, sijatokezea mjini. Ushaisoma story ya Fatuma and the Jini, venye walipotelea majini. Ndio basi na mimi napenyea mistarini. Islando zina kubwa, manze vile iko fiti.
Hey, ni aje wase Charles Slim hapa tuko na Billa Bong leo tunaenda umo tujue form ni gani au sio? Kama ndani ucheki form ni gani. Joy ni Umoja mtaa kubwa Billa Bong kama umesikia Joy iliyokorea wase kadhaa kuhijackiwa. Kwa hivyo wase wanadu vitu mingi sana. Mariam ni aje?
Poa.
Unatoka mtaa gani?
Umoja.
Umoja. Nini poa unapenda about Umoja?
Okay, napenda venye watu wao interact na wengine.
Wazi jo. Alafu mati yenye unapenda kwa hii route yote ni gani?
Siwezi.
Hakuna favorite. Sasa wazi jo, mi so far favorite yangu ni hii Billa Bong kama kawa, kuna makonkodi wa fine, dere pia ni mjanja na wifi yake pia inafanya jo, sika hizo mati zingine tunaenjoy waga. Kwa hivyo tuendelea kubonga na maangro tujue form ni gani. Keep it locked. Hii ni Sheng Talk kama kawa.
Kuna hii story tulikuwa tumeisikia sikia kwa ma media, Billa Bong ilikuwa imeokorea madam fulani hivi, alikuwa labda kaka jacking alikuwa kanaenda ku happen, mkatokea mkamokorea. Maybe labda utufafanulie nini ligo down hii story.
Ni ukweli lakini haikuwa shift yangu, ilikuwa watu wa shift ya saa 8. Niliguziwa hiyo story kama manager, nikaguziwa kuna madam fulani alikuwa anafuatwa na azi yake, wametoka mahali, alikuwa anafuatwa na makajakas. Billa Bong kuangalia situation venye hizo gari zilikuwa zina dribble kwa barabara, ikaamua kuokolea mothers, zikamfuata zikaingia kwa petrol station, waka fuel, wakiona wadhi wakamuescort paka Nasra, wakamfikisha home na wadhi paka wakabambika sana. Na tunasema ni shukran, si kwa hii gari yetu kuna kuanga na kitu moja, kuna umoja, security na pia respect. That's why unaona hii gari iko na CCTV kila mahali, unapata huko nyuma hauwezi ibiwa. Yeah. Kitu ya kwanza tuna value ni security ya abiria because always customer is on the right. Hata akiwa amekutukana ako on the right, so lazima umvalue because unamhitaji kesho. Yeah.
Wazi wazi jo. Kankang jo, shukran jo kwa kutuchapia derewa Billa Bong, au sio? Kankang, tukimalizia malizia, maybe tuambie mafirari zenyu zuko mangapi mangapi?
Yeah. Ndeshe inakuanga ni venye mmeperform, lakini kwa payroll inaitika dereva 1500 half day, donda 1000. Yeah.
Wazi na
Na mi management yangu hiyo mi nalipa mwisho wa mwezi, hiyo ni kando.
wazi na maabiria ulipa ngapi ngapi?
Abiria tukianza job asubuhi tunaanzanga na trip ya 30 bob, hiyo ni ya saa 10. Unajua sasa hiyo ni watu wale wanaenda masoko nini wa madha. Tunakuja kuna trip ile ya 50 bob ni constant. Tunakuja tunaanza sasa kubeba 80 bob, tunaweza beba 80 bob trip kama 5. Yeah, ni watu wanangojea. Alafu tubebe 50 bob, alafu tubebe 50 tao, tumemaliza shift. Trips 8 in a day.
Wazi wazi jo. Kankang.
Sasa hapa tunaingia kwa petrol station, tunakunywa mafuta juu hii gari ni nganya. Nganya haikwangi mafuta nusu nusu. Tanki hujazwa, sawa? Mtulie tu kidogo hapo mkijibamba nakuja.
Adhe jina ni nani?
Naitwa Brayo, kama mnacheki hapa hivi. Haso nafanya hapa naeka mafuta ngata hapa hivi bila.
Hii ni location gani tuko?
Hapa ni Rabai Road Buru.
Wazi, na umetambua mat gani hii area yote?
Billa Bong baba.
Billa Bong.
Gari mbaya.
Wazi, goti hata maamuri una work nao hii area.
Mimi na goti ya Kevo hapo. Madamu wangu hapo anaitwa Frida pale.
Wazi jo.
Na kamjeshi yangu yote ya job naiambia tu work bana.
Unaweza penda kwambia nini mayouthman pale mtaani maybe hawana hustle wametulia?
Mimi nawaambia baba, usilalie masikio, wewe chochote kina come through pita nayo.
Piga hustle.
Ndio hiyo.
Wazi jo, umesikia jo mayouthman piga hustle, hii ni Sheng Talk kama kawa. Kuna wasee wengi bado, madam, si tuongeleshe jina. Umesikia jo, hii ni jeshi yetu ya Umoja, tunaendelea kujua form ni gani, piga hustle, niko na mzae hapa. Ni aje brother?
Sawa, huyu ndo dereva Billa Bong.
Ndio hiyo.
Shift imeisha. Watu wa sana ndio wana warm up, warm up, warm up, warm up.
Ah, brother, tuanze na jina kwanza.
Kwa majina naitwa Joseph, Jose.
Joseph, wazi jo. Hustle yako ni gani?
Makanga hapa kwa Mathri Moina.
Aha, umepiga hii hustle miaka ngapi hivi?
Miaka kaa 2 hivi.
Miaka 2. Na wewe iko fine.
Were iko bie, huku tu ni manyanga, competition ndio mingi huku.
Aha. Ndio, umewaka na mamanyanga gani kadha kadhaa?
Niko na ingine ya Juma Nature ilikuwaga, ilikuwa inaitwa Rapture.
Rapture.
Ye Juma Nature live ya dem.
Ndio hiyo jo.
Ya akatuletea bong.
Wazi.
Dema hude mdema yabadam.
Ye mayeba ye. Cheki bonga bonga na maboy mtaani maybe wenye wametulia juu ya mawe wanasema hakuna wera nini nini.
Yebali. Ah, wera iko mavijana hapa tu hustle acha mambo mingi. Watu wapige wera.
Aha.
Wache tu mambo ya safara mingi huko sijui nini ongelea mambo mingi.
Aha.
Piga wera yako hata kama unauza mahindi pale upate hata shilingi ama so tatu, hiyo ndio yako.
Aha.
Lakini usichukue ya mtu changu.
Wazi. Kweli jo, last jo, last ukikafunga jo. Unapiga kura brother round 2.
Kura lazima, mambo ndio hii hapa shughuli.
Hiyo story ya Supreme Court unaionaje jo brother?
Wacha na mambo ni minji minji. Ndio hii hapa unaona buda ndio.
Tunangoja hiyo siku. Wazi jo.
Mambo kama ni NASA ongea na huyo, lakini sisi mambo ni hapa.
Shwari, shwari. Ba tuko pamoja.
Buda, Buda, Buda.
Sema.
Big up, big up, big up Juma Nature Holande.
Aha.
This is the AKA accountant in Billa Bong.
Ndio hiyo jo.
Account cash money. These are my cash, you know.
Tunatambua
Awo, sisi tunatambua kitu tunaitwa kazi, eh?
wazi jo.
Unaona hii kazi imetusaidia.
Aha.
Hii kazi ndio imelisha familia yetu. Nina familia kubwa ya mtu 5, huwa na familia na hii gari ndio ofisi yetu buda.
Aha. Aha. Aha.
Unanipata?
Kweli jo.
Sasa hiyo ofisi tunaitunzanga vilivyo.
Aha.
Una venye mtu yuko State House.
Kweli.
Kwa ofisi hii ni State House yetu, sawa?
Kweli brother, na umepiga hustle miaka ngapi? Naona wasee wamekutambua ni legend jo.
Mimi ni legend buda na siogopi na sitishiki.
Aha.
Nimepiga miaka ngapi?
Aha.
5 strong.
Wazi.
Na hiyo 5 imenijenga.
Kweli.
Na mtu anasema Mathri ni mbaya.
Aha.
Basi huyo mjamaa na vision.
Sasa.
Inategemea nini umekuja kufanya kwa Mathri.
Kweli jo.
Kazi ni kazi, bora unajua nini umekuja kufanya kwa we. Kwa wewe ukiangalia hii ni stock taking buda.
Kweli jo brother. Hiyo ni nini tena? Aha.
Hii ndio nasikianga.
Hiyo ndio
Hii ndio nasikianga wananitambua nayo Juma Mzito, wananitanga mzito juu mimi bado ni fighter.
kweli. Wazi.
Na fight yanga haki yetu sasa venye walisema tusiingie tao.
Aha.
Nikagundua, nikaona tu Sonko live live, nikamuuliza, sasa sisi mavijana unasema tusiingie tao tupeleke watu Muthurwa.
Eh. Aha. Aha.
Wanataka tuanze kunyonga watu, hatuwezi fanya hiyo wera.
Eh jo.
Sisi ni mahasla, tuwasol na roho safi Billa Bong forever.
Wazi. Aha.
Unanipata pata?
Kweli jo. Brother jo, alafu hii mwili yako jo, wewe ni weida jo.
Yola.
Ushaisumbuana na msi amekosa kulipa jo ya macho, watu wanawika gavako, mnadiligiaje na wasekao?
Ah, wale wanadilingi vako buda. Kuna njia mingi za kuwapanya.
Aha.
Sasa watu kama wanawaitanga panya.
Aha.
Jua nini ni masumbua tu.
Hao ni masumbuo.
Lakini juu mimi ni mzito, situmii nguvu, natumianga akili, unanipata?
Eh.
Na nikitumia akili hapo namsuka tu nasikia kwa nini hajalipa na ni nini.
Aha. Kweli, sikuwa na
Juu unaweza kuanda mtu na mtu ana shida, unanipata?
kweli kweli.
Lakini unaweza kupata mtu alipi juu ya umauru au mauru pia tunajua kudeal nao.
Kweli jo.
Mauru, mtu akikuja na umauru wewe unakuwa mauru.
Aha.
Na sisi tunampiga, kuna sheria. Mchukue na roho safi, dere simamisha gari hapo stenje.
Bonga na
Hadi masanso adili accordingly.
wazi. Last tukibonga story muhimu sana jo. Mliokorea kuna story ilikuwa ina trend jo Billa Bong crew yake. Hebu niambie hiyo story form ni gani?
Yes, sasa hiyo risto ilikuwa hivi, tulikuwa tu hela kama kawaida.
Aha.
Tushatoka skodi yetu ya mwisho ya saa 5 usiku.
Aha.
Sisi tushafika hapo City Stadium tunateremka Umoja. Yaani tushashika njia ya Jogoo Road nikiteremu.
Aha.
Kwa hiyo harakati tunaona dinga mbili zinasumbua na sumbua.
Aha.
Naona juanganya si ya kufunga idhaa, ni ya kuwaiwai kuwaiwai. Sasa unaona kama hizi gari zinataka kutufungia fungi.
Aha.
Sasa nikaambia dereva chanua huo mwingine uchukue rada ni gani? Juu ile ilikuwa inakimbizwa ni kubwa na hii ndogo ndio inakimbiza hii ku.
Oh.
Sasa sisi tukakuja tukatinga hii ndogo, tukauliza hii gari kubwa rada ni gani? Tukapata ni demu yuko ndani. Akasema hiyo gari imemfuata kutoka Lang'ata. Lakini na sisi juu sisi ni wazito tunatumia akili, tukatingia hiyo, tukaiambia ikuje kwa hii lori unaona hapa.
Hapa hapa.
Tukamwambia asimame hapa tukunywe mafuta.
Aha.
Alafu hiyo gari nyingine ilikuwa imesimama pale nyuma, nikastua jeshi.
Aha.
Huku tushafuta tenje stenje. Masanse wanaifuatilia. Wakaona hii rada ya vijana si poa.
Aha.
Tukamwambia huyo dem, tukamzindi pole pole mpaka kwake.
Wazi.
Kutoka hiyo siku wakajua Mathri sio venye watu hufikirianga ni mbaya.
Oh, kweli jo, muhimu sana wajue.
Mathri si mbaya by the way, Mathri ni poa sana, inategemea venye unawahandle.
Kweli jo.
Na si watu wote wanafanya kwa Mathri, usiwadharau.
Kweli.
Juu ungekuwa anatudharau, si hatungemsaidia. Na tukumuitisha do, unanipata?
Kweli. Kweli.
Tulisaidia na roho safi sana.
Wazi jo, wase venye umesikia jo, crew ya Madrid pia hapo ni security. Ukiona jo jeshi ya Billa Bong, security tosha. Kwa hivyo hii ni jeshi yetu.
AKA fagia kwako, hii ndio
Fagia kwako, wachana na mambo yetu jo.
King of Umoja, hii bado inagonga Umoja, one undisputed.
Wazi.
Enda ulize mtu yoyote Billa Bong ni nani?
Wazi jo.
Juma Nature na AKA Apuka.
Waambie pia ina WhatsApp page.
Waambie, waambie, waambie.
Tuna WhatsApp page bado?
Billa Bong Family.
Aha.
Unatupata hapo. Mimi ndo manager na bado mimi ndo dereva hii gari asubuhi, shift ya Asubuhi
Wazi, wazi, wazi.
Na mimi ndio unasikianga AKA
na Rock, wafanyikazi wangu, my boys.
Rock Accountant Buda.
Wazi, shukran jo, kama umesikia ni Sheng Talk, tunabonga na wazito wa power. Tuendelee na hiyo round mpaka umo, au sio?
Na vijana nawaambia kitu moja, vijana tafadhali msikae mtaani.
Bless. Waambie jo.
Wera ni mingi na si lazima uchore kwa ofisi ndio ugrow.
Haya.
Sisi tumegrow na hii Billa Bong.
Ndio hiyo jo.
Wacha kazi endelee.
MatatuCulture.
Sasa hapa sasa Buda, hapa sasa tunabadilisha shift. Mimi ni manager sasa tunabadilisha shift hapa nikikuambia. Sasa mimi ndo na dealing na hizi vitu. Mimi ni accountant. Lazima nihakikishe hii gari imekunywa irori aje, hesabu yake iko aje, mwenye gari ya pedo yake, si tulipe mshahara yetu, ndio kesho turauke tuwasol.
Lazima Kevo jo manze, idhaa ni mbaya, idhaa ni mbaya jo buda.
Imekunywa pesa ngapi? Mafuta imekunywa pesa ngapi?
40?
Imekunywa pesa ngapi?
Imekunya 43 hiyo ni kutoka Ngware mpaka saa hii.
Oh, sawa. Sawa.
40 ngapi?
Skodi ngapi gari?
9.
Squad 9 10 hapo.
O 9 10. Yes, haya.
Hiyo ni ngapi?
Hii ni 4K bana.
Ni 4K.
Nasema tatu.
Nakupatia so tatu ndio ujue hata sisi master upeana ngatibu.
Sa Kevo gotea wase, gotea mbebi, gotea mbebi Kevo.
Ngoja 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 bado wewe. Ngoja.
Kevo! Buda attendant wetu msoo sana total.
Ah, ni aje wasee ala.
Kama sana kwa
Master bado pia ngatibu. Juu jamaa ametuweka irori vizuri na mpiga piga maji.
Eh.
Na bado nimuongeze 10, unaona?
Yeah.
Hii
Kevo
Hiyo 30 bob
cheki.
gotea, gotea watu.
inamtosha fare jioni.
Hii 30 bob si ati amenigonga kitu.
Ni fare.
Mimi nakuanga na traka ya hii gari. Ndo hii haiwezi kunywa irori side ingine.
Oh. Aya.
Ikienda place ingine hii kitu inaniambia.
Yeah.
Sinaona? Yaani gari ndo kumbonga mtaani huko hakunanga gari ingine nganya kama hii.
Big up.
Sawa?
Gotea jeshi ya mtaani.
Ah, huko nikingotea wasee kutoka huko umo kasa, niwaambie wakikamu umo wanakuja na hii Billa Bong.
Billabong.
Ndo iko na mastaffs wale natambua. Watu wenye wako na heshima, kila kitu iko sawa.
Billabong is the conqueror.
Sawa.
Big up wasee.
Hii ndio conqueror.